Tunaamini umaskini ni moja ya hali inayomtunuku mtu Mungu, tena kwa matakwa yake yeye mwenyewe. Lakini hali hii inawakosesha furaha watu wengi sana katika maisha haya ya dunia. Huyu mdudu maskini ameweza kuumiza watu wengi kwa nyakati tofauti tofauti. Wapo walioumia kwa kukosa elimu, lakini wapo watu walioiaga dunia kwa maradhi kwa sababu tu ya umaskini. Lakini wapo wenzangu na mimi fokoro walioumia kwenye mapenzi kwa ajili ya mdudu huyu huyu maskini. Bado nawaza, hivi wewe mdudu maskini ni nani? Usisikia dawa wala kuwa na imani kwa wanyonge.
Simama. Simama. Hapa ndo nyumbani kwetu.
Ah. Mara nyingi huwa napitaga hapa nikipeleka maziwa.
Karibu.
Asante. Ah, hujaniambia jina lako lakini.
Leila.
Ah, mimi naitwa NSHASHI.
Sijakuuliza lakini.
Ni kweli hujaniuliza lakini ni vyema nikakutambulisha, si unajua kuna kesho na kesho kutwa. Oh.
Ila ukatengeneze baskeli yako breki.
Oh.
Wewe unatoka wapi sasa hivi?
Kaka, nilienda kusuka mara moja.
Kwa hiyo yani wewe kusuka ndo unaona dili sana au sio? Humu ndani makazi yote unamwachia bi mkubwa. Wewe kazi yako kuzurura tu mara kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, eh? Sio kweli bwana. Afu ya manywele yenyewe basi bora angekuwa natural. Ungeafuga ingekuwa rasta, lakini manywele yenyewe ya kubandika, manywele ya watu hayo. We vipi? Au kama unafeli wapi sister wangu? Eh? Mi cheki mpaka sasa hivi, yani mpaka muda huu hapa sijala wala nini. Wakati ilibidi kwamba wewe muda upo hapa unapika, bi mkubwa anafanya shughuli nyingine, mimi nakula naenda kuvuta bangi zangu hapa, nimepigiwa simu na wanangu naenda kula mibangi, sijala wala nini. Ya wapi hayo?
Kaka nisamehe, sitorudia tena.
Wewe asikia? Mimi naenda zangu kula madrai au sio? Na nikirudi hapa nikute chakula afu na manywele yako au yafumue. Ndio fanya hivyo, mimi naenda kula madrai yangu huko, nikirudi nikute chakula.
Simba, Simba lama Simba Sengo. Simba.
Msubiri kwanza. Ni kitu gani sasa kinachokufanya unaondoka na nguo? Kipi yani kipi? Chenye thamani mpaka uondoke na nguo zangu?
Sengo, niguse tena kwa mara nyingine, nitakudhalilisha, nitakujazia watu hapa mtaani Sengo.
Hivi wewe, hii ni nguo zangu kwa unaweza ukafanyisha na kitu cha ajabu kama hicho? Hakina thamani kweli? Hebu rudisha nguo ujue nitakuchafua ujue wewe.
Oh, hakina thamani eh? Ungeniita huko ndani? Hmm? Sasa sikiliza. Si umezoea kukopa. Mimi taarifa zako zote ninazo. Leo baba umekwama. Kama ni mtungi baba umeingia ni wa vibwengo. Sasa nisikilize. Hiyo hela yangu utatoa utake usitake.
Molin, naomba hizo nguo. Naomba viatu hivyo. Eti viatu hivyo.
Sengo, nitapiga kelele hapa kila mtu ajae. Unanikopa alafu hutaki kulipa. Na hizi nguo zako sasa baba ndo faida. Kwanza hii hainitoshei. Hili halijaisha Sengo. Nitarudi tena kwa mara nyingine. Usifikirie ndo nimeishia hapa hapa. Sawa? Penda tu wanawake wakati hela huna.
Simba, Simba lama Simba Sengo. Simba, Simba lama Simba Sengo. Simba, Simba lama Simba.
Nini sasa?
Achia.
Ah, hiyo viatu ni vya mtoto, hiyo viatu vya mtoto.
Utajua mwenyewe, mimi sitaki kujua.
Ah, sasa hivi viatu vya mtoto unapeleka wapi?
Nitapiga kelele, nitapiga kelele.
Ah, huyu ni kichaa eti eh. Sawa, nenda tu na hizo nguo.
Vitu vyenyewe uliziki mpaka mtu utafute engo bwana, vitu gani hivyo? Na utazirudisha tu hizo nguo.
Simba, Simba la Masimba Sengo. Simba, Simba la Masimba Sengo.
Nini? Nini kwani?
Leila, kuna mambo mengine yanatakiwa tukae tuzungumze. Jambo gani kila siku lisiloisha tunalumbana kila siku?
Nisikize nikwambie. Nilishakwambia kwamba sitaki kukuona katika maisha yangu. Naomba usiendelee kunifuatilia.
Hii sio sawa, lakini we unajua fika. Lakini kwa nini tukae chini ili jambo tulimalize? Shida ni nini?
Mimi sina shida ya kulumbana na wewe. Fuata ninachokwambia kwamba sitaki kukuona katika maisha yangu. We vipi?
Asa mimi nawezaje nani Leila? Leila.
Naondoka eti.
Mwenyekiti, kuna swala ambalo huwa linatumiza kichwa sana humu ndani. Katika hichi kijiji imekuwa gumzo kubwa sana. Lakini mara nyingi yamekuwa matatizo kama hapa yanapoletwa kwako, umekuwa ni mtu wa kupuuza. Kwa sababu kesi zote zinazoletwa hapa ni za mtu mmoja, lakini hakuna hatua yoyote ile ambayo imechukuliwa. Au kwa kuwa sisi sio watoto wa hapa, unataka mpaka tuchukue sheria mkononi, tutumie nguvu ambazo hatukupaswa kutumia.
Bado sijakuelewa. Unamzungumzia nani labda?
Kesi, mjukuu wa mzee Kesi, mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye anasababisha maafa kwenye mazao ya watu, lakini hakuna hatua yoyote ile ambayo imewahi kuchukuliwa, kwa sababu ni mzao hapa, si ndio? Ikiwa mara zote watu wanaleta kesi hapa za kuhusu Kesi, mazao ya watu yanaliwa, vyakula vinaharibika na mifugo yake ndo chanzo haya yote, lakini wewe umekaa kimya, hakuna hatua yoyote ile ambayo umewahi kuchukua. Sasa Sumbawanga sio mbali, usifanye nitake kuchukua vitu ambavyo sikuwahi kutaka kuvifanya.
Vipi mrembo?
Umenishtua.
Tuachane na hayo. Naitwa NSHASHI.
Kwani mbona unapenda kujitambulisha kila wakati?
Unajua sisi ni Watanzania, kufahamiana ni jambo la kizalendo, ndio maana huwa najitambulisha mara kwa mara napokutana naye.
Kwa hiyo unanifuatilia hadi huku, si ndio?
Hapana, mimi huwa sikufuatilii, lakini haya ni maeneo yangu ya kujidai. Mara nyingi huwa nikileta mifugo kwenye malisho, huwa napenda sana kukaa maeneo haya, wala hata huwa sikufuatilii. Na wewe unapendelea sana maeneo haya.
Nimeamua tu kuja kurefresh.
Okay. Naruhusiwa kukaa?
Karibu.
Kwanza labda nikujulishe kitu au nikukumbushe. Mimi nadhani sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba mmiliki halali wa ardhi ni Mtanzania. Kwa hiyo haupaswi kuanza kujitoa na kukata tamaa. Na kupitia sheria hiyo hiyo hakuna kipengele ambacho kinasema tumnyanyase mgeni.
Tuanze kubaguana kwa sababu ya ukabila au nchi. Lakini mimi kama mwenyekiti nimezipokea na nitalifanyia kazi. Nitaitisha kikao kati ya wafugaji pamoja na wakulima ili tuweze tu kuliweka sawa, kwa sababu ukiangalia wote mna manufaa. Nyinyi mmekuwa ni watu ambao mnawezesha watu kupata mazao, lakini pia yeye katika mifugo yake tumekuwa tukinufaika. Kwa mimi sioni sababu ya kuweza kugombana, ila ni jambo la kukaa chini na kuangalia namna gani tunaweza tukalitatua hili.
Jambo zuri.
Tutaitisha kikao, tutakaa na wewe mwenyewe nadhani utakuwepo. Kwa kile ambacho tutakachokipitisha pale utakisikia, na mkifikia mwafaka kati ya wakulima na wao wafugaji, basi kila mmoja ataendelea na shughuli zake, lakini hakuna sababu yoyote ya msingi ya kuweza kuzuia kwamba eti fulani asifanye fulani afanye. Hapana, tuna maeneo mengi sana ya wazi, ni kuangalia tu kwamba wafugaji wawe wapi na nyinyi wakulima mwe wapi. Mnategemeana mjue, kwa sababu mazao yenu pia yanahitaji mbolea na wafugaji wanatusaidia kupata mbolea za asili.
Sawa. Kama itakuwa umefikia hatua ya kufanya kitu kama hicho, basi utakuwa umetatua kilio chetu. Maana hatutaki kufikia pabaya. Naitwa Mzidole Zela Miuno Mgando Unosogojo Mix Bayasi. Wengi wanapenda kuniita King kwa sasa. Simaanishi kwamba niko juu yako, hapana. Na kuheshimu kama mwenyekiti. Naomba hili swala lifikie mahali pake. Maisha gari akateleza.
Mtoto mzuri kama wewe, peke yako kwenye mapori, wewe hauogopi? Huenda kuna kitu kibaya kinaweza kukutokea.
Sijaona cha kuniogopesha hapa. Mimi nimekuja hapa kufuata hali ya hewa. Basi. Sijaona kama kuna mazingira ya hatari ya kunifanya mimi niogope.
Na mimi mara nyingi huwa napendelea sana maeneo haya, na ni maeneo yangu ya kujidai. Napokuwa nalisha mifugo huko chini, mimi huwa napendelea kuja kukaa hapa ili niweze kuona mifugo yangu na kuweza kuvuta hewa safi.
Haya, kwaheri.
Samahani, ina maana mimi ndo nimekufukuza hapa?
Muda wangu ulikuwa umeshaisha kukaa hapa.
Basi sawa, nimefurahi kukutana na wewe tena hapa. Vipi, lini tena?
Mungu akipenda.
Eti kasema Mungu akipenda, yule anaondoka.
Kumbe na wewe ni muoga hivyo.
Mimi? We. Mimi siwezi kuwa muoga.
Unakataa tu wakati hata macho yako tu yanaonyesha.
Ni kitu gani ambacho kimekuashiria kukuonyesha kuwa mimi ni muoga?
Macho yako umeyatoa.
Hapana, ni mshtuko wa kawaida tu. Hatimaye umekuja baada ya siku kadhaa kupita.
Nilikwambia, lakini Mungu akipenda.
Kweli Mungu amependa. Karibu.
Nikuulize kitu?
Bila shaka unaweza kuniuliza.
Umeoa?
Hapana, sijaoa.
Una mchumba?
Mchumba sina.
Girlfriend?
Kila.
Yaani inamaanisha mpenzi, rafiki wa kike wa karibu.
Rafiki wa kike sina. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Nimekuuliza tu. Kwani vibaya?
Aha. Hapana. Kwani wewe umeolewa? Una mchumba?
Hapana.
Una rafiki wa kiume?
Sina.
Aha. Da. Kweli Mungu anajua kutenda miujiza.
Ila kwa unavyoniangalia mwanamke mzuri kama mimi, hivi kweli naweza nikakosa wa kunipenda?
Sielewa ni nini ambacho unamaanisha.
Sikiliza nikwambie, usiogope ukubwa wa samaki, ulizia bei yake. Jimbo lipo wazi, ni wewe tu na sera zako.
Ndugu yangu, leo nakuona ni mtu wa tofauti sana, tofauti na siku zote. Yaani sura yako imejawa na furaha, na sijui hiyo furaha inasababishwa na nini.
Mimi. Mbona mimi nipo kawaida tu?
Wewe binafsi unaweza kujiona upo kawaida, lakini tofauti na mimi jinsi nilivyokuzoea ukiwa unakuja hapa kuniuzia maziwa. Yaani leo una furaha sana sana.
Yaani sijui nieleze vipi, lakini kwa kweli nina furaha. Tena nina furaha sana. Lakini sijui namna ya kuweza kuelezea hii furaha yangu.
Kwa kawaida binadamu ni vitu viwili tu ambavyo vinampa furaha. Cha kwanza ni pesa na cha pili ni mapenzi. Sasa wewe ndugu yangu, katika hivyo vitu viwili sijajua ni kipi ambacho kinakupa furaha.
Nimependa kaka. Tena nimependa mwanamke ambaye naamini wanaume wengi wanamtamani, wanaume wengi wanamtaka, lakini huo mtihani nahisi naushinda mimi.
Sasa ndugu yangu, wewe hauna pesa, unadhani katika huo mtihani wako unaweza kushindana na mtu mwenye pesa?
Unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Siku zote mtu ambaye asiyejua maana usimpe maana, lakini mimi leo hii nakupa maana.
Ni maana ipi hiyo?
Kwenye maisha ya sasa ya utandawazi, pesa imechukua nafasi kubwa sana kuliko hata mapenzi. Japo kuna baadhi ya watu huwa wanajidanganya mapenzi yamechukua nafasi kubwa sana kuliko pesa, lakini sio kweli. Kwa hiyo jaribu kupambana kutafuta pesa na kuliko kupambana kutafuta mapenzi.
Abi, ina maana watu waliosema mapenzi ni hisia wamekosea?
Tikisa kichwa kidogo. Mapenzi sio hisia tu, bali hizo hisia zinaletwa na pesa.
Usipokuwa na pesa hauwezi kuwa na hisia kwa mwanamke, na hata huyo mwanamke hawezi kuwa na hisia na wewe usipokuwa na pesa. Hapo ndo utagundua pesa imechukua nafasi kubwa sana kuliko mapenzi. Natumaini umenielewa.
Basi uwe na siku njema.
Na kwako pia.